Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana anaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa Kajala Masanja na trainer wake huyu. Trainer wake huyu anaitwa Denzel, mmoja wa matrainer maarufu sana hapa nchini. Ni mmoja wa trainer ambao huwa wanawatraini watu maarufu akiwemo Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Alikiba na watu wengine akiwemo kama Kajala Masanja na wasanii mbalimbali. Trainer huyu ni rafiki kipenzi wa Alikiba na Alikiba huwa anamtumia wakati mwingine kama bodyguard wake kama kutatokea show au sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, huwa anapenda kwenda naye kama bodyguard wake. Ni rafiki kipenzi sana wa Alikiba. Lakini issue ambayo imekuja kutusanua Mange Kimambi au dada wa taifa ni issue ya Trainer na Kajala Masanja. Issue iko hivi. Mange Kimambi yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja akaposti namba za simu za huyu trainer ambaye ni Denzel, na alienda kwenye WhatsApp yake akaangalia status. Kwenye status amemposti Kajala Masanja na kusema kwamba Mrs Denzel Trainer, akaweka emoji za makopakopa. Lakini akaja akatusanua issue ambavyo ipo sasa, akasema kwamba vipi mmeshaamka huko mlipo jamani? Jamani mmeshaamka? Akasema anyway, issue iko hivi, Kajala anatembea na trainer wake huyu Denzel trainer. Kajala anataka isijulikane, ila huyu trainer anatamani hata pande juu ya mlima Kilimanjaro aweze kutangaza. Trainer anatamani apande kwenye mlima Kilimanjaro atangaze, huyu ndo kipenzi changu, huyu ndo chimama wangu, huyu ndo nyonga mkaliaini wangu. Lakini Kajala kwake hataki. Akaendelea kwa kusema kwamba jana uvumilivu umemshinda trainer, kamposti Kajala kwenye WhatsApp story yake na kutangaza na kumtangaza leo namtangaza nyimbo ya Mbosso Khan. Trainer ameona aifanyie kazi kuwa leo jamani ninamtangaza. Lakini akuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba unaambiwa mpaka dada yake Denzel ambaye ni trainer huyo kwenye picha ya nne alishamposti kwenye Insta story na kuanza kumuita wifi. Hiyo picha namba 3 ni mtoto wa Denzel akiwa na Kajala, mtoto wa trainer huyo akiwa na Kajala Masanja, yani mtu na mama yake. Lakini hakuishia hapo, akaja akaendelea kwa kusema kwamba Kajala ukiangalia hata kipindi cha nyuma kabla hajawa na Harmonize alikuwa anatoka na mwanaume wa ajabu. Wanakuwa kama payment boyfriend, ila anakuwa na danga lake la kumweka mjini naona karudia tena kutoka na mwanaume wa kawaida, ila hapo lazima kuna mume wa mtu pembeni wa kumlipia kodi ya nyumba na vacation. Unaambiwa hapo lazima Kajala Masanja awe na mume wa mtu ili aweze kumlipia kodi ya nyumba na pesa za vacation. Lakini huyu unaambiwa ni mwanaume wa kawaida. Kisha akatupostia namba za simu za trainer huyu, lakini sisi hatutazisoma hapo. Akaposti picha dada yake na trainer akiwa na Kajala Masanja, akaposti picha ya mtoto wa trainer huyu akiwa na Kajala Masanja, ni mtu na mama yake. Lakini kama haitoshi akaposti paka namba za Kajala Masanja. Jamani, do kwa kweli umeamua. Kweli hapa ameamua. Lakini sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya dada ya taifa kufanya issue kama hii kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umesahau hadi video call jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Mange, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono, eti anatamani apande juu ya mlima jamani. Lakini huyu akasema kwamba tulale tu, tuna raha gani bwana.
Lakini huyu hapa akasema kwamba ila K za mastaa wengi huwa hazipumziki, sijui ndugu yangu ikoje huko. Lakini huyu akasema kwamba lakini si ndo kabila moja Mngoni na Msukuma. Lakini huyu akasema kwamba si ana mke huyu design Trainer huyu si ana mke jamani. Lakini akasema kwamba kwa kweli yetu ni macho, Kajala atafika amechoka sana. Unaambiwa Kajala utafika umechoka sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba ili akienda gym asilipe bele. Kajala ni mjanja sana jamani. Ili akienda gym asiweze kulipa bili. Kajala unaambiwa ni mjanja kinoma noma. Kajala unaambiwa ni fire. Lakini huyu hapa akasema kwamba haya mambo jamani, hatimaye nimeipata namba ya Kajala Masanja jamani. Hatimaye nimeipata namba ya Kajala Masanja. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa heshima ungezifuta tu hizo namba, ungeziwekea hata ungezitafuta hata namba mbili ili watu usimsumbue Kajala. Make ninajua atapigiwa sana jamani. Maombi ya watu sasa wanasema afute namba za Kajala Masanja. Kwa hiyo za Trainer yeye abakize kwa sababu itakuwa kama biashara. Lakini na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini leo Insta ni pamoto kinoma noma. Kuna bonge ya habari ambayo nitakusogezea hapo baadaye.